Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Praxeda Philip, natokea Dodoma.
Ndio.
Nina shuhuda mbili.
Karibu.
Ile wiki ambayo baba alikuwa anasafiri kwenda Marekani, nilipata neema ya kuabudu na nyinyi mahali hapa. Baada ya kutoka hapa, Mungu wa mahali hapa alinitendea mambo yafuatayo. Tangia mwaka jana mwezi wa 6 nilikuwa na tatizo la kifua ambalo hospitali walikuwa hawaoni tatizo, lakini mimi ndani yangu nilikuwa nasikia kuna kitu. Lakini baada ya kutoka mahali hapa mpaka hivi ninavyoongea nimepona, sina tatizo lolote, nafanya kazi yoyote.
Amen. She's here to glorify God. She remembered the last service when she was here before the man of God fly to American States. She was here. She attended that service. She had two problems. From last year in June, she had been suffering over chest pain. Though the hospital, the doctors could not see the problem, but she had been having that problem. But after that service of the prayer the man of God did on that day, she was healed. She's here to glorify God.
Ushuhuda wangu wa pili ni shukrani pia, ambapo Mungu amenilinda na ameniokoa na kifo.
Ndio.
Baada ya kutoka hapa siku iliyofuata nilikuwa nimerejea Dodoma. Mungu alinifanya kwa masikio yangu nisikie kile ambacho maadui zangu walikuwa wanapanga juu yangu. Watu ambao ni watu wamenilea kwa zaidi ya miaka 20. Niliwapenda na kuwaheshimu sana.
Ndio.
Lakini nilisikia mipango yao kwa masikio yangu. Nashukuru Mungu amenilinda na ameniokoa na hilo.
Umesikia wakisema nini?
Mtoto wao anatumia nyota yangu kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hiyo wameona kuna kitu kinakuja mbele yangu, inabidi wanimalize.
Oh.
Her second testimony is to give glory to God because God has saved her. She have enemies over 20 years that have been holding and using her star. But after that service that God delivered her from this altar, when she went back to Dodoma, God opened her ears to hear what the enemy was planning. Because they knew she had come to the right altar and God have set her free, they knew she going to have her star back. So they planned to kill her, which couldn't happen because God have already put protection around her.
Kwa hiyo kwa kusikia huko Mungu amekusaidia kukuepusha na hiyo mauti waliokuwa wamepanga.
Amina baba.
Mpe Yesu makofi kabisa. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana na akutunze uzima wako. Asante sana.